Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika msururu wa kuelezea aya zinazoambatana na masuala ya Ahlul Kitab katika Uislamu. Wiki iliyopita tulielezea maana ya qauluhu ta'ala, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu ssalata wa yutu zakata. Tukaelezea kulingamana na mtizamo wa Qur'ani ni swala gani ambazo Ahlul Kitab Alyahudu na Nasara wameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa dalili ambazo zilizothubutu ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miujiza aliyoyapitisha kupitia Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam pindi alipozaliwa na kutuhumiwa mama yake kuwa mtoto yule amemzaa nje ya ndoa, ikawa Maryam alayhi salatu wassalam hawezi kujitetea mpaka itokee ushahidi ambao wa kuaminika sawa sawa. Ushahidi uliopo katika Qur'ani ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimzungumzisha Isa alayhi salatu wassalam, na katika hili la Allah kumzungumzisha Isa ni kubwa sana. Lau lingelipatikana maandishi haya katika Taurati au Injili kuwa Isa alizungumza akiwa mchanga, basi Manaswara ungelikuwa na hoja kubwa sana ya kusema hilo. Lakini katika kuuliza wenye ujuzi wa Injili wanasema kuwa Mariamu alayha salatu wassalam alipotuhumiwa kuwa huyu mtoto si wa sawa, Manaswara wanasema aliyekuja kumtetea Mariamu ni malaika, akawaambia huyu ni mtoto ambaye amezaliwa bila ya baba na amekulizwa mama yake Maryam, ndio maana akashika mimba. Ukiangalia Uislamu kwa riwaya hiyo ni bora zaidi kuliko riwaya ya Injili, kwa sababu huyu malaika aliyekuja kumtetea Maryam hakujitambulisha kuwa yeye ni malaika, alijitambulisha ni mwanadamu. Na mwanadamu unapotetewa na mwanadamu mwenzake una hali mbili, waweza ukamwambia mimi sikutambui wewe kama ni malaika, kwa sababu umbile lako la kibinadamu, huenda wewe ukawa ni mrongo. Na ndio maana wale malaika walipotumilizwa kwenda kuangamiza kijiji cha Lut, walikwenda katika umbile la wanadamu. Wale wanadamu wakataka kuwafanyia maovu kwa sababu wamekuja katika umbile la mwanadamu. Sasa riwaya hiyo ya kuwa Isa alayhi salatu wassalam, Mariamu alitakaswa na malaika ni riwaya dhaifu, inaweza kukataliwa. Lakini riwaya ya Qur'ani kuwa alimtakasa Isa alayhi salatu wassalam, alimtakasa Maryam alayhi salatu wassalam ni yeye mwenyewe Isa alipokuwa mchanga, wakasema vipi sisi nukallimu man kana fil mahdi sabiya, Tutazungumza vipi na mtoto ambaye ni mchanga? Qur'ani inasema huyu mtoto mchanga alizungumza. Katika miongoni mwa aliyoyazungumza baada ya kumtakasa mama yake, qala, akasema waja'alani mubarakan, mimi nimejaliwa na Allahu ni baraka, aina ma kuntu, popote nitakapokuwa. Wa awsani bisalati wazakati, vile vile amenihusia mimi Allahu swala na zaka, ma dumtu hayya, ikiwa nitabaki katika hali ya uhai. Sasa hili vile vile linatoa ushahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah wa yuqimu as-salata wa yutu zakata. Wa ahlul kitab vile vile waliamrishwa wasimamishe swala, na vile vile tukaelezea kuwa Maryam alayha salatu wassalam aliamrishwa arrukuu wassujud, ya Maryam kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Sujud na arrukuu zikatajwa kwa Nabiullahi Musa Isa alayhi salatu wassalam ameamrishwa aswali, mama yake ameamrishwa arukuu na asujudu ma'a raki'ina, pamoja na wenye kurukuu. Tukasema baadhi ya maulamai wanasema ma'a raki'ina ni kana mfano wa vile kurukuu katika salatu jamaa. Sasa mahala tuliposimama wiki iliyopita ni je, yafaa kwa Muislamu kushiriki ibada ya alyahud wa nasara, kushiriki katika ibada ya Mayahudi na Manasara wanapofanya ibada zao, pindi wanapoimba na mtu naye akaimba, wakifunga macho naye mtu akafunga macho yake, mwisho wakimaliza dua yao, wengine in the name of God, in the name of Lord, in the name of Jesus, amin, naye akasema amin. Hakika huu ni mtihani, mtihani wa Muislamu katika nchi ambazo si za Kiislamu, na ni vita ambavyo vinaambatanishwa baridi sana katika kuwatoa na kutoridhia Muislamu ashikamani na dini yake. Ikibahatikiwa usome katika public schools ambazo zinaendeshwa na mifumo ya serikali zinaosimamiwa na wasiokuwa Waislamu, prayers, maombi mara nyingi haendeshi kwa mifumo ya Kiislamu. Watoto wetu wanapoingia katika public schools, wengine hulazimika na hulazimishwa kubeba Biblia. Haina shida Muislamu kusoma Taurat wala Injili, hakuna shida wala kuwa nayo, lakini kulazimishwa kuingizwa katika ibada, hasa zile skuli ambazo ziko boarding, siku ya Jumapili aende mtoto ashiriki katika ibada ya Jumapili, au siku ya Ijumaa ashiriki katika ibada ya assembly. Na hizi ni vita vinaendelea. Ndio maana leo utaona baadhi ya mashule ambao zinavunja wazi wazi, yani katiba ya nchi inalazimisha baadhi ya banati wa Kiislamu wasivae hijabu. Lengo ni nini? Ni muwe kama sisi. Hata kama utabaki katika Uislamu, lakini wakati wa prayer njoo tu tusimame pamoja. In the name of Jesus we pray, amen, amen.
Kafarta billah, kwa sababu unaposema in the name, aidha in the name of Allah ama ghairu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufru, walaysa kufran saghira, si kufru ndogo. Saghira yani inakubakisha katika Uislamu, takhruj min almilla, inakutoa katika mila ya Kiislamu. Na mtihani mwingine hata wapata watu wazima, watu wazima katika yani kiwango cha madaraka makubwa, sherehe za kitaifa, sherehe zile kubwa kubwa za kitaifa, au kufunguliwa bunge au kufunguliwa jambo fulani, kuanza ibada tofauti tofauti. Waja kwanza mushrikuna wathaniyuna wakafanya ibada zao za kiasli, wale animist, kisha Nasara, kisha Waislamu, na kila mmoja akaona tumefanya ibada. Ni mtihani mkubwa sana. Uislamu haukubali ibada ya mtu aina yote. Ibada ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na yeyote ambaye atachanganya ibada hizi, basi ajue kuwa anafanya jambo kinyume cha dini ya Uislamu, hata kama ni shekhe. Ikiwa ni suala la maombi au dua, Muislamu anatakiwa alete dua yake peke yake. Sisi ni ahlul kitab, kuna baadhi ya mambo tutashirikiana na wao na kuna baadhi hatushirikiani na wao. Miongoni mwa mambo ambayo tutakuwa sawa ni katika at-tauhid ya la ilaha illa Allah. Qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'an bainana wa bainakum an la na'budu illa Allah. Wakiwa ni wawili watatu, laisna bisawa, hatuko sawa. An la na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an. Uislamu na ahlu kitab wakishirikiana katika kalimati sawa bainana wa bainakum ni at-tauhid peke yake, kwa Allah subhanahu wa ta'ala anafaa kuabudiwa peke yake. Ikija suala lingine la siku Allah, Muislamu anataka ajitenge. Ama kuhusu sheria za ahkam, Uislamu uko peke yake, haushirikiani na dini aina yote. Tutashirikiana na tauhid, wakivunja tauhid tunatoka. Tutashirikiana katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ni Allah anayefaa kuabudiwa. Ama katika ahkam, Uislamu uko mbali na unasara, uko mbali na Uyahudi, uko mbali na sheria aina yoyote na constitution aina yoyote. Sheria ya Kiislamu mustaqilla, imejitosheleza, haifanani na sheria aina yote, wala haikuazima sheria kutoka Romans au Greek au Britain au aina yote. Sheria hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haifai Muislamu kuchaguzwa. Kuchaguzwa nini maana kuchaguzwa? Yani ukitaka wewe kuhukumiwa, kuna sheria mbili, sheria hii ya Kenya na sheria hii ya Kenya ya Uislamu. Wataka ipi katika hizi? Sasa Muislamu anakaa akafikiria, mimi naona kulingana na maslahi yangu nataka hili la Kenya. Hiyo ni ukafiri, ni ukafiri yake katika jambo lolote ambalo Uislamu limesema na constitution ya Kenya imesema Muislamu anatakiwa afuatilia ya Kiislamu. Mathalan katika masala ya mirathi, katika masala ya mirathi watu waangalia ipi ya Kenya na ipi ya Kiislamu. Ya Kiislamu inampa mwanamke haki nyingi. Ni hao hao ambao wewe unataka kuwakimbilia, wasema Mwanamke haki nyingi, lakini ukija katika suala la mirathi wakimbia sheria ya Kiislamu, waenda katika sheria ya Kenya, kwa sababu sheria ya Kiislamu imesema mwanamke lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, watoka hili wenda kule, na hii imesema wazi wazi, na wewe ni Muislamu, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun. Suala la malezi ya watoto, talaq, serikali imesema hadhana, na Uislamu umesema kwa Muislamu hana option, khiari. Khiari iliyoko ni moja peke yake, kuacha sheria ya Kenya kufuata Kiislamu katika masala ya ulezi wa watoto, kwa sababu ulezi wa watoto ya Kiislamu ni bora zaidi, na ubora wake inampa mwanamke haki nyingi kumlea mtoto wake na kumpa mwanamume majukumu ya kulea watoto wake, na vile vile ni majukumu ya kiimani kwa wewe umefuata sheria ya Kiislamu. Ili kumaliza, kwa sababu tunaishi katika hali hizo mbili, unapochaguzwa hulazimishwi, unataka uende katika huku na kule, ukitakavyoamua. Muislamu anatakiwa aseme amanna billah. Jambo la mwisho katika masala haya, nataka kufunga mlango huu ili twende innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi nari jahannam wa khairul bariya wa sharrul bariya. Ndugu zetu ambao vile vile wanaingia katika hili suala la kuchanganyikiwa, waliosilimu, ndugu zetu waliosilimu, kinyume cha sisi tuliozaliwa katika Uislamu, hukumu yetu ni mbali. Mama Muislamu, baba Muislamu, ammi ni Muislamu, khali ni Muislamu, amma ni Muislamu, abnao ammi ni Waislamu, banatu ammi ni Waislamu, yani Muislamu 100%. Lakini tatizo huja kwa ndugu zetu tutakapowatolea hukumu kama sisi, kwa sisi ni Waislamu, nyinyi mmesilimu, ahlul wasara ikhwanuna fi din, nyuma yao wameacha jamaa zao na familia zao mpaka wazazi wao hawajasilimu, pakatokea misiba katika ndugu zao ambao hawakusilimu au hawajasilimu. Je, yafaa kwa wao kushiriki katika mazishi yao? Kinyume cha Muislamu ambaye watu wake wote ni Waislamu tashiriki, lakini huyu ndugu yetu amesilimu, ndugu yake bado si Muislamu au mama yake amefariki. Je, yafaa kwenda yeye kama mtoto wa mama aliyefariki si Muislamu kushiriki katika mazishi? Na kuna tofauti baina ya kushiriki katika ibada ya mazishi ambayo kwetu sisi Waislamu ni salatul janaza. Kwa wasiokuwa Waislamu salatul janaza ni kumpeleka kanisani, kuimbiwa na kutolewa khutba na kumaliza kupelekwa kanisa kuzikwa. Mara nyingi sisi wahukumu vibaya, tukasema usende kuwazika. Kuna watu wengine wa kuwazika, sivyo? Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu alipokufa Abu Talib ambaye si Muislamu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali, idhhab fawari abaka, nenda ukamfukie baba yako. Kuna baina yuwari sawatihi, kisa cha Ghurab alipomfukia mwenzake. Ali akaambiwa nenda ukamfukie Wako, sio salatu janaza wala sikumzika, lakini alikwenda hali istishhad ilikuwa aliyemzika Abu Talib ni Ali bin Abi Talib, na Abu Talib alikuwa ni mushrik, alikufa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu, hakutamka shahada. Tukimwambia ndugu zetu ambao mama zao na baba zao si Waislamu, usiende, wacheni hawa, tutakuwa tumeweka pazia. Hata wakiyaona mazuri ya mtoto wao ambaye amesilimu, hawawezi kuingia katika Uislamu, kuwa huu Uislamu umekuja kuamrisha kukata kizazi. Lakini kwa sababu ya dawa, nenda ukashiriki katika kufukiwa mzazi wako. Wanaposimama katika ibada jitenge. Watakapokuuliza ibada hizi, mbona umejitenga katika ibada, utamwambia mimi ni Muislamu. Dhalika dinu lqayima, hii ndio dini yangu ya msimamo. Hivi ndivyo msimamo unavyosema. Nini maana dinu lqayima katika Qur'ani? Din na alqayyim inatakiwa iwe dinu lqayyim, dinu lqayyim, dinu qayyim, si dinu lqayyima, kwa sababu dini ni mudhakkar wa qayyima ni muannath, dinu qayyim. Lakini ilipokuja dinu lqayyima ni kuwa wadhalika dinu millatan qayyima, hii ndio mila iliyo sawa sawa. Ndio katika sura hii peke yake imekuja dinul qayyima, bimaana dini iliyo sawa sawa, iliyosimama, yenye istiqama na i'tidal, na vile vile ni mila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, millata abikum Ibrahim. Kwa hivyo ni masala ya ndugu zetu ambao wameingia katika Uislamu, hatufai sisi kuwakataza na kuwatolea amri usishiriki katika vizazi vyenu. Yeye kesho akiwa mgonjwa hakuna kumwangalia ila ni wazazi wake na ndugu zake. Inshallah wiki ijayo tutaendelea na mada hii kuhusu alfariqaini alladhina amanu walladhina kafaru, wa jazakumullahu khairan.